Asante. Mimi ni kwa majina ni Ismail Saidi Kipalo, jina almaarufu la michezo Master Lava. Mimi ni katibu wa Jeet Kune Do Karate Tanzania ambayo tumeianza hapa Arusha na ni mchezo mgeni kabisa. Kuna swala hili la kuanzishwa kwa Arusha Martial Art, ambayo hili Arusha Martial Art ni kwa ajili ya kuunganisha wanamichezo wote wa martial art mkoa wa Arusha. Ndio ilikuwa nia yake. Na sisi sasa lilivyoingia, liliingia katika kupitia serikali. Huyo mtu aliyolileta alipitishia kwamba serikali ndio imeagiza, na sisi kwa kuheshimu serikali na mamlaka iliyopo basi tukakubali. Lakini tulivyoenda mbele tukawa tunagundua baadhi ya vitu kwamba tutakuja kujikuta tuko kwenye matatizo, kwa sababu kile chama kumbe bado hakijasajiliwa na watu tayari wameshaanza kufanya shughuli mbalimbali za chama wakati usajili bado. Hilo tumeona ni tatizo.
Asante. Kwa majina naitwa Eric Jeremiah. Ni katibu wa shirikisho, katibu wa mpito wa shirikisho la AMF. Niweze nikiri kwamba ni kweli tulifanya hivyo, kana kwamba fedha hizo tulichukua. Naweza nikasema kwa utaratibu ambao serikali upo wa kuunda shirikisho lolote, na kwamba ili kitu kiitwe shirikisho ni clubs zinatakiwa ziunde. Sasa hizo fedha tulitakiwa tuchukue kwa club. Kwa hiyo tukawa tumechukua kwa mtu mmoja mmoja, ambapo ni kinyume cha sheria, na tumekiri na taratibu zote tumeshakaa, tumekubaliana. Tulikaa na serikali, serikali walituita, Mheshimiwa Benson Maneno, afisa michezo jiji la Arusha, alituita akatueleza taratibu na sisi tukafuata. Alituambia tutengeneze katiba, tuunde ili shirikisho liwe katika mfumo ambao ni mfumo wa kisheria. Na katiba tumesha kuisha kuiandaa, katiba ya shirikisho ndani ya jiji la Arusha. Kwenye kikao tulichokaa juzi kwa mkuu wa wilaya, tulikaa tukazungumza na tukasema kana kwamba wilaya tumeshaandaa katiba, tunasajili katiba. Tukisha sajili katiba, kitu kitakachofuata ni taratibu.
Awali yote kwanza napenda sana sana kuishukuru chombo cha Global TV, kwani kimesababisha ili jambo limekuwa la moto na mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya akalingilia kati, na leo hii ninavyozungumza na wewe, zile fedha ambazo tulikuwa tunalalamika kwamba Watanzania wanyonge wamechukua fedha zao na kupewa vitambulisho ambavyo si halali, shilingi 12,000 kila mmoja, fedha hizo zimerudishwa kwa watu wenyewe husika. Sasa zimerudishwaje? Kama walivyokuwa wanaeleza hao viongozi, kitu ambacho walikuwa wanakifanya walikifanya makusudi, walikuwa wanajua wanachokifanya, kwa sababu miongoni mwa watu ambao kila siku nawapa elimu pamoja na watu wa vyama vya hivi vya martial art. Kwanza huwezi ukatengeneza chama cha mkoa mkiwa watu watano, mnasema sisi tunasema chama cha mkoa wa Arusha, wakati huo katika mkoa wetu wa Arusha kuna wilaya zaidi ya 6-7. Kwa hiyo walichokuwa nikifanya ni makusudi kutaka kuwaraghai vijana hawa. Sasa kwa sababu wamesharudisha fedha, nadhani sasa wako tayari kuzipambanua akili zao na kufuata sheria za nchi. Sheria za nchi zikoje? Wao hawaruhusiwi kuanzisha chama cha mkoa. Wao ambacho wanatakiwa kukifanya sasa ni kuanzisha chama cha wilaya ya Arusha mjini, ambacho mimi ndio na mamlaka nacho na wao wana mamlaka nacho, kwa sababu wamekusanya fedha kutoka kwenye vilabu. Basi waendelee kuviita hivyo vilabu ambavyo wao wanavitaka ili waunde umoja wa martial art Arusha mjini, na wasitumie jina la mkuu wa wilaya vibaya. Wamekuwa wakienda kwa watu wakiambia mkuu wa wilaya ametuma kukusanya hela. Mkuu wa wilaya ya Arusha hawezi kuwatuma wakina Dadi Kasim kwenda kukusanya hela kwa wanyonge hata siku moja. Kwa hiyo hilo ni onyo la kwanza, na pigo la pili litakalofuata, wakiendelea kufanya hii biashara ya kukusanya fedha kwa watu, watafunguliwa mashtaka. Sasa kwa sababu wamekiri kuyafanya haya makosa, tunakubaliana waende wakatafute vilabu 10-20 ambao viko hapa mjini ili kuunda shirikisho la martial art jiji la Arusha. Na ili kuunda shirikisho sasa, mimi binafsi nimeamua nitafanya ziara kwenye vilabu vyote Nimeshaandaa barua na nilikuwa nawaambia asubuhi kwamba nitafanya ziara kwa vilabu vitano vitano kila siku kuhakikisha hivyo vilabu ni hai ili tuweze kuunda shirikisho la martial art. Naona sasa swala la kuunda shirikisho la martial art limekuwa kama wanatumia nguvu kubwa mno kutaka kuwa na shirikisho bila kufuata sheria. Sisi kama serikali tumeshtuka. Kwanza wamechanga. Na vile vile tutawaomba baadhi ya wale viongozi wanaounda umoja huu watuletee uthibitisho wao wa uraia wa Tanzania, kwa sababu naona nguvu wanazotumia kuunda umoja ni kubwa mno, zinapitiliza sasa. Sasa sisi kama serikali tutafuata taratibu. Kwa hiyo tunaomba hili jambo liishie hapo, kufuata sheria na taratibu za nchi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.